Uhali gani mtazamaji, karibu sana. Hapa ni Zohari TV, hii ni The Champion, mimi ni Pili Mkono, hapa kila siku za Jumatano saa 12 za jioni. Na The Champion wa siku ya leo ni Pasco Mapung'o almaarufu kama King Mapung'o. Yeye ni katibu wa malezi na mazingira Jumuiya ya Wazazi CCM wilaya ya Geita, lakini pia ni mchimbaji mdogo wa madini. Tuko hapa kwa nguvu kubwa ya Mjasilia Company Limited, Pmc Studio, Pacific Lounge pamoja nao ITF Fitness Gym. Karibu sana Zohari TV. Tunafurahi kuwa na wewe siku ya leo hapa.
Asante pia.
Tumekutafuta kwa muda mrefu sana.
Majukumu.
Kwanza hongera kwa kushinda kwenye uchaguzi uliofanyika hivi karibuni wilaya ya Geita na ukaibuka kidedea. Na leo hapa tuko tunazungumza na katibu wa malezi na mazingira Jumuiya ya Wazazi CCM wilaya ya Geita. Hongera kwa hilo.
Asante, nashukuru.
Umelipokeaje hilo?
Nimelipokea vizuri.
Shughuli zako za uchimbaji ulianza wakati gani?
Safari yangu ya uchimbaji ilianza mwaka 96.
Wakati huo ukiwa kijana mdogo kabisa.
Nikiwa kijana mdogo, nikishirikiana na watu mbalimbali, kwa sababu uchimbaji ni mtaji. Huwezi kusema naanza uchimbaji, unatoka nyumbani kwenu tukaanze uchimbaji.
Mlianza kama kikundi au ulianza wewe kama wewe kwenda kutafuta kazi? Maana tumeona vijana wengi wanaenda mahali ambapo panapatikana machimbo madogo. Kuna wengine ambao wanaanzisha mashimo, yani maduara yao wao kwa ajili ya uchimbaji, lakini kuna wale ambao wanaenda kuajiliwa na bosi, wanakuwa chini ya bosi. Wewe ulianzia wapi?
Nilianza kufanyia kazi mabosi. Nilifanya kazi kama mwajiriwa wa kawaida, mchimbaji, wa kuingia mashimoni, natoa taarifa kwa tajiri.
Kwenye safari ya maisha kuna mambo mengi, changamoto za hapa na pale hazikosekani.
Ndio.
Umewahi kununua mawe unayodhani yana dhahabu kumbe hayana?
Mawe huwa kununua naweza, lakini asilimia kubwa mimi sikuwa na idea ya kununua mawe. Mawe nikiyanunua ni yale ya kwangu ambayo ninawagawia wafanyakazi waniuzie ninayoyajua.
Kwa wakati ule ambao ulikuwa unaanza sasa hizo shughuli, wakati ukiwa umeajiliwa, unajua unapokuwa umeajiliwa alafu ni mgeni kwenye masuala ya dhahabu, maana yake unatoka kama ni nyumbani au mahali popote pale, tayari unakwenda kwa ajili ya uchimbaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haya mawe uliwahi kukutana nayo wakati huo? Mawe yasiyo na dhahabu.
Mawe. Yapo. Sio kila sehemu unayochimba ina dhahabu. Kuna miamba yenye dhahabu, kuna miamba haina dhahabu. Mnachimba, yani ni ule tunauita sio uchimbaji sana. Kwa sisi wachimbaji wadogo tunauita uchimbaji, lakini kwa wachimbaji wakubwa wanaita utafiti.
Kuna aina ngapi za dhahabu?
Dhahabu ni moja, ila zinapishana asilimia basi. Ndio maana unasikia kuna dhahabu ya kaki, kuna dhahabu nyekundu, zile ni asilimia, ila yote ni dhahabu.
Dhahabu ya kaki, yani kiwango cha fedha ambayo unaenda kuuza, maana yake ndo zinapishana.
Ina maana inapungua. Hiyo dhahabu nyekundu unayosikia, dhahabu yake asilimia. Dhahabu tunauza kwa asilimia. Asilimia 100, 97, 95, inashuka hivyo. Ndio utofauti wa dhahabu. Kaki, hiyo kaki na dhahabu nyekundu.
Kumekuwa na kawaida ya watu wengi ambao wanapata pesa kupitia shughuli za uchimbaji, wanafanya kazi kwa muda mrefu, lakini wanapata pesa kwa muda mchache zinakwisha. Changamoto huwa ni nini?
Asante sana. Unauliza swali utafikiri unalijua vizuri. Changamoto ni namna tunavyokuwa tumekaa muda mrefu bila kupata pesa. Uchimbaji si unaingia leo unapata pesa leo. Inawezekana ukakaa hata miaka 10. Wewe ni mtu wa kusota, kuteseka na nini. Kwa hiyo starehe zingine zinakukosa kwa sababu huna fedha. Kwa hiyo mara inapotokea hali ile, watu wengi huwa hawawezi kukubali matokeo kwamba nilivyokuwa nitembee hivyo hivyo. Sasa anataka na yeye abadilike kutoka sehemu aliyokuwa Aende sehemu nyingine. Kwa hiyo atatafuta starehe, atatafuta vitu, yani mahitaji yake ambayo alikuwa ameyamisi muda mrefu.
Ni namna gani sasa mtu anaweza kufanya kwa ajili ya kukabiliana na swala kama hilo? Maanake hii ni hatari kwa habari ya uchumi. Umefanya kazi kwa muda mrefu, alafu kwa muda mchache umepata pesa, zile pesa zinakwisha. Mambo gani ya kuzingatia sasa kwa mtu ambaye anapata fedha hizo?
Mambo ya kuzingatia ni kuwa makini. Lazima kwenye kupata, lazima kuna watu wabaya watakufata, watataka kuchuma kile ulichokipata kwa sababu hauna idea yoyote. Hauna idea yoyote ya kazi ile. Atakushirikisha jambo ambalo yeye anahisi ukiingia yeye atavuna pesa. Na ndiyo kitu kikubwa wachimbaji huwa tunaingia. Kwamba mtu, yani watu watakaokufuata ni wengi kuliko, yani marafiki watakuwa wengi kuliko wakati huna. Kwa hiyo wengi wanakuwa ni wale wa kutafuta kuvuna kupitia wewe, kwamba ulichokipata yeye atavuna nini. Sasa tusipokuwa makini ndiyo tunaenda kujikuta mali zetu zinaisha na hakuna jambo tuliolifanya la maana.
Kumekuwa na vivumishi, kuna uhusiano kati ya majini na dhahabu. Kama mchimbaji, unalizungumziaje hili?
Imani yako ndiyo itakayokufanya wewe upate, na juhudi zako ndiyo zitakazokufanya wewe ufanikiwe. Wengi wanamaanisha hivyo kwa maana ya kutaka utajiri wa haraka haraka. Si kweli. Hakuna jambo linalokuja kwa mfumo huo. Upande wa majini na dhahabu ni vitu viwili tofauti. Ile ni riziki na ile ni bahati ya kuweza. Kikubwa ni kujituma kufanya kazi. Basi. Hakuna jini kwenye mali. Jini wanamuhusisha kwa sababu wengi wanadhani mali zinapatikana kwa njia
Hiyo
isiyo ya kawaida.
ya kawaida.
Si kweli. Kikubwa ni kufanya kazi, kujituma kufanya kazi. Wengi tumeshazoea kukaa, tunataka mali tuzipate rahisi, yani kwa njia, yani sio ile ya maumivu.
Rahisi rahisi.
Hata vitabu vya Mungu havisemi hivyo hivyo. Ninataka tufanye kazi. Sasa wewe hutaki kazi, unataka upate mali. Unaipata kutoka wapi? Mungu akushushie tu mali hapa? Hapana.
Kumekuwa na changamoto inayokumba wengi sana kuwekeza kwenye shughuli za uchimbaji wa madini, lakini mwisho wa siku wanaishia kupoteza fedha zao huko. Unakabiliana vipi na changamoto kama hii?
Swala la upotevu wa fedha, kwanza niseme kitu kimoja. Jambo la uchimbaji huu mdogo ni utafiti. Ni utafiti. Maana ya utafiti, kuna kupata na kukosa, vyote viwili. Lakini kwa sasa tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa chama changu, ametusaidia kutuletea mitambo ya sisi kujua kabla hujaanza na ule utafiti wako, mitambo ile ikusaidie kuelewa kwamba unachokitafuta kipo na kiko mita ngapi, tofauti na zamani. Ndiyo maana watu wengi walikuwa wanafanya ile kazi, mwisho wake zinapotea, kwa sababu unachimba kitu hujui kipo au hakipo. Lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katusaidia, kaliona hili kwetu sisi wachimbaji, tunamshukuru sana. Na bado katusaidia kwamba kwa uwekezaji wa wazawa katupa kipaumbele, kwa sababu zamani tulikuwa tunasikia wazungu ndio wana punguzo la kodi la mitambo wanayoinunua, lakini sisi tulikuwa hatuna hiyo fursa. Lakini katutengenezea TIC, sisi wachimbaji tunapeleka, unapoagiza mitambo unaenda unatoa hoja pale, wanakuingiza kwenye system, unaagiza mitambo yako vizuri, unapeleka kwenye uchimbaji wako. Kwa hiyo katusaidia, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kwa faida ya mtazamaji ambaye hafahamu, nimesikia hapo unasema TIC. Ni kitu gani hicho?
Yaani ni Ametengeneza bodi ya kusimamia wachimbaji wadogo wadogo, yani wawekezaji wazawa. Yaani haka kakitengo ni kwa ajili ya watu wazawa wawekezaji waweze kusubutu, iwape elimu ya wao nini wafanye ili serikali iko pamoja na wao. Wengi hawajui kwamba serikali iko na wao wachimbaji au wafanyabiashara. Wengi wanajua fursa ziko mijini, lakini sisi huku tulikuwa hatuna ile elimu. Elimu hiyo imetupata, tumekaa na mkurugenzi wa TIC katusaidia, katupa elimu kwamba Mheshimiwa Rais kaliona hili, kanituma mimi kuja kuwasaidia mpate elimu, fursa hii ipo kwenu, jaribuni msubutu, serikali iko pamoja na sisi.
Kwa mtu ambaye haifahamu dhahabu vizuri, anawezaje akafahamu hii ni dhahabu fake na hii ni dhahabu original?
Dhahabu huwezi kuitambua kwa macho, sio kila king'aacho ni dhahabu.
Bila shaka.
Dhahabu utaitambua kwa vipimo. Ndio maana kuna skeli, kuna vipimo, ina asilimia inakwambia dhahabu imo asilimia 10 au 20 au 30, halafu madini mengine yamo. Kwa hiyo ili uitambue dhahabu lazima upime, hauwezi kuitambua kwa macho. Kuna matapeli wanaitumia hiyo, anaweka hata gololi, anaipaka dhahabu, anaikunjia dhahabu juu. Ukichukua kwa macho utachomwa, utaibiwa.
Ni hatua gani muhimu sasa za kuzingatia kwa mtu ambaye anatarajia au anafikiria kuanza shughuli za uchimbaji wa madini?
Kwanza niseme niendelee kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan. Ametusaidia vitu vingi. Ametuletea masoko. Dhahabu, wizi wa dhahabu umepungua. Ule ujanja ujanja wa mali umepungua. Mialo yote imesajiliwa. Unachokizalisha siku hiyo, mwalo wako una rekodi, serikali ina rekodi zake. Unaandika vocha, vocha unaipeleka sokoni, ndio unauza. Na unapouza mnunuzi anakupa vocha ya wewe kwamba umeuza mali siku hiyo. Kwa hiyo ujanja ujanja ule wa kuibiwa watu saizi umepungua, haupo. Labda kama utakuwa umetaka wewe, sawa. Wajanja wajanja hawakosekani kila biashara.
Umewahi kuuziwa dhahabu fake?
Dhahabu feki, mimi asilimia kubwa sio mnunuzi wa dhahabu. Mimi ni mchimbaji. Sijawahi kuuziwa dhahabu feki kwa sababu kazi yangu ni kuchimba na kupata mali kupeleka soko la dhahabu ambalo linatambulika serikalini. Kwa hiyo wizi wa dhahabu mimi sijakutana nao.